Wameniletea propaganda tuseme almost sasa hivi zaidi hata ya miaka 7 unajua.
Lakini
Na sio tu nini, umeona kwa mfano hata hizi events ambazo watu wanasema sionekani kwenye event. Muda mwingine mashabiki wanakutaka lakini propaganda inakufanya usiweze kushiriki.
Wakati Baraka Da Prince akiendelea na media tour yake kutangaza ngoma yake mpya hii hapa ambayo inajulikana kama Nitoke Na, ngoma ambayo imeachika takriban mwaka mmoja toka aliachia official video ama official project ya kwake, ngoma ambayo inajulikana kama Nuru. Sasa katika mizunguko hii hapa bana, Baraka Da Prince bado anazidi kuwarushia lawama wadau wa industry. Juzi kati unakumbuka alikuwa anasema kwamba kuna lebo ambazo alishapitaga mwanzoni bana, wamehusika katika kumshusha kimuziki na kumzibia riski zake kwenye masuala ya muziki, lakini leo hii pia amefunguka kwenye kauli nyingine tofauti kusema kwamba kuna propaganda nyingi sana ambazo zinaendelea ili kuweza kumzima na kumpoteza kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Amesema kwamba hiki ni kitu ambacho kimefanyika for almost 7 years, takriban miaka 7 sasa hivi. Baraka bana anazidi kupambana na wadau ambao wanampambania kabisa ama wanapambana kabisa kuweza kuziba riski zake. Anasema kwamba muziki ni vita. Sasa kwa hiyo sometimes kuna vitu vinashindikana kufanya yeye kama yeye kutokana na kwamba kuna watu ambao wanasambaza propaganda, na tumekusikia of course kauli nyingi sana kuhusiana na Baraka, eti ni jamaa fulani hivi ana nidhamu kabisa, ni msanii fulani hivi ana kiburi, ni msanii fulani hivi sio mwelewa na vitu kama hivyo, na ni mambo ambayo tumesikia pia kwa wasanii kama vile Ruby. Sasa Baraka mwenyewe anasema kwamba ni vita fulani hivi ambayo ni vita ya kipropaganda zaidi. Nasema kwamba kuna watu baadhi mkishapishana nao kwenye masuala ya kibiashara wanaamua sasa kama kukusagia kunguni vile, yani wanaamua kufanya mambo kichini chini, yani anakuzunguka, biashara inapigika huko alafu anapita pia kinyuma nyuma anakuja anafanya vitu fulani hivi ambavyo havieleweki kabisa. Sasa ndio kauli ambayo alikuwa ameitoa mwanetu kujulikana kama Baraka Da Prince, kutilia mkazo kabisa kauli yake ya kwa nini yeye anakuwa haonekani sana kwenye matamasha. Anasema kwamba sometimes unaweza kuwa pia mashabiki wanakutaka kwenye show, kwenye event, lakini sasa mkishapishana tu kibiashara ama kauli zikipishana tu na wadau ambao wanahusika na event hiyo bana, wanaishia tu kukuzibia, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba wewe ndio umezingua, wakati ni masuala tu kibiashara ambayo hayajakaa vizuri. Sasa Baraka bana anazidi kutupa lawama na sijui mpaka mwisho wa siku nani na nani ambaye amehusika katika kumzuia Baraka kwenda kuendelea kufanya kazi zake kama ilivyokuwa mwanzoni. Baraka ni miongoni mwa wasanii wazuri sana by the way, na ni miongoni mwa wasanii ambao wakati anaanza game takriban kama miaka 10 hivi iliyopita, wengi walikuwa wameona kabisa kwamba nyota yake ni kali na atakuja kufanya maajabu sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Lakini bana hapa katikati kama mambo yaliyumba fulani, na kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo anavyozidi kufunguka kwa upande wake, sababu tumesikia mambo mengi mengi sana kutoka kwa wadau na kutoka kwa baadhi ya au yani wadau wa muziki kiujumla, na mashabiki pia wameaminisha vitu vyao, na sasa yeye na kama anajaribu kuweka mambo sawa ili mashabiki waweze kuelewa nini ambacho kinafanyika kwenye game na nini ambacho kinamfanyikia yeye kama Baraka Da Prince.